Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Karibuni tena katika darasa yetu hii ya hadithi katika kitabu hiki cha Riyadhus Salihin, ambapo kwa nuskha yangu hii ni ukurasa wa 65 na bado tunaendelea na mlango huu wa mujahada. Hadithi ni hadithi ya 15. Alkhamis ashara an Anas radhiyallahu anhu qal, imepokewa kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema ghaba ammi Anas ibn Nadhri radhiyallahu anhu an qitali Badri, alikuwa mbali ami yangu Anas ibn Nadhri na vita vya Badri, kwa maana hakwenda yeye vitani. Faqal, akasema Anas bin Nadhri, ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, ghibtu an awwali qitalin qatalta almushrikina, nilikuwa mbali na vita vya mwanzo ambavyo umepigana kwavyo na washirikina. Vita vya kwanza ambavyo ya Rasulullah umeanza kupigana na washirikina, mimi sikuwapo. La inillahu ashhadani qitala almushrikina, na hapa kama Mwenyezi Mungu atanishuhudiza vita vya washirikina, la yarayanna Allahu ma asnau, ataona Mwenyezi Mungu nitakachokifanya. Kana kiaga vile anakiweka. Falamma kana yauma Badri, ilipofika siku ya Badri, yauma Uhudi, siku ya Uhudi, inkashafa almuslimuna, waliondoka Waislamu, ni kule kutapanyika. Manake baada ya vita kupambana hasa hasa, wakawa Waislamu wengine wamekimbia, wengine wametafuta sehemu labda za kujistiri, kujificha. Kwa namna yoyote ikawa Waislamu wengine hawapo katika uwanja wa vita kwa asilimia zao zile. Faqal, akasema Anas bin Nadhri, Allahumma a'tadhiru ilaika mimma sanaa haula, ee Mola wa hakika mimi nataka udhuru kwa haya walioyafanya hawa, yaani ashabahu, anakusudia wale jamaa zake Waislamu wenzake, kwamba hili walilolifanya hili, ya Rabbi, mimi siko pamoja nao. Wa abra'u ilaika mimma sanaa haula, na najitakasha kwako pia kwa walilolifanya hawa, yaani almushrikin, anawakusudia washirikina. Hili la kupiga mtume nataka hifadha, nataka kujitakasha kwako, na hili la kumkimbia mtume pia nataka udhuru kwako ya Rasul, ya Allah. Thumma taqaddama, hapo sasa akapita mbele akatangulia. Fastakbalahu Saad ibn Muadh faqal, Saad ibn Muadh akamwelekea na kumwambia, ya Saad ibn Muadh, e Saad ibn Muadh, aljannatu wa rabbil Kaaba, pepo hii hapa, aljannatu pepo, wa rabbil Kaaba, na hapa kwa bwana wa Kaaba, inni ajidu rihaha min duni Uhudi, mimi naisikia harufu yake hapa chini ya Uhudi, hapa nyuma ya Uhudi, naisikia harufu yake nyuma ya Uhudi. Qala Saad, Saad asema famastata'tu ya Rasulallahi ma sana, kila ambavyo mimi nilikuwa ni mpiganaji, lakini wallahi sikuweza alichokifanya.
Nilimuona Anas akafanya ni maajabu haya aliyoyafanya. Qala Anas, Anas asema fawajadna bihi bid'an wa thamanina darbatan bisayf. Anas huyu bin Malik sasa anayezungumza kumzungumzia ami yake asema tulipofika tukamkuta ana 80 na zaidi katika mapigo ya mapanga, au ta'anatan birumhi, au kuchomwa na mikuki, au ramyatin bisami, au vile vile kuchomwa na nini, na vyembe. Hii ni alama, huu ni mkuki huu utakuwa, hiki ni chembe hiki, hili ni panga hili. Kwa hiyo zile alama alama zikihesabiwa jumla ni zaidi ya 80 na. Wawajadnahu kad kutila, na tukamkuta ameuliwa. Wamathala bihi lmushrikuna, na wamemsulubu, maanake wamemfanyia mathal katika masala ya mtu kuuliwa, alafu kaambiwa muthila bihi, fasiri yake haraka ni kusulubiwa. Na maana katika kusulubiwa ni kule kitendo cha kuwa amekatwakatwa viungo, ametobolewa tobolewa, mara kimechukuliwa jicho likatobolewa, mara amekatwa pua, mara ili mradi. Kwa hiyo ndio inaitwa atamthil. Eti eh? Haya, tayari ndio kaka Rashidi. Kwa hiyo tukamkuta na yeye amefanyiwa hivyo. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bibananihi, hakumjua yoyote isipokuwa dada yake kwa tindi za vidole vyake.
Amepata nishikilie
Nani? Kampiga. Kampiga. Kwa hiyo hakuna mtu aliweza kumtambua haraka isipokuwa dada yake. Akaangalia kwenye tindi za vidole akaona, oh, huyu ni kakaangu, huyu ni fulani. Qala Anas, kunna nara au nadhunnu, tulikuwa basi tunaona au tunadhania, anna hadhihi alaya, aya hii nazalat fi, ilishuka kwa ajili yake, wa fi ashbahi, na mfano wake. Aya gani? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi, katika waumini kuna wanaume ambao walisadikisha kile walichomwahidi Mwenyezi Mungu, ila akhiriha, mpaka mwisho wa aya. Muttafaqun alaihi. Qauluhu, kwa sababu yeye alisema kama Mungu atanishuhudiza vita vya washirikina ataona nitakacho, na ndo hapo ameonekana akaenda akafanya mpaka akafa, lakini yeye kashawaua wengi. Kwa tunaona wazi kwamba aya hii ina munasabu hasa na yeye. Qauluhu la yarayanna Allahu ruya bidhammi liyai wa kasri rai wa ruya bifathihima, na ndio hii niliyoisoma mwanzo kwa fataha. Kwa hiyo ikija kwa dhuma ya yeye na fatha ya re na kasri ya re, ai la yudhihiranna Allahu dhalika linnasi, atalidhihirisha Mwenyezi Mungu, maanake atalionyesha Mungu au atalidhihirisha. Na tukisoma kwa fatha ya ye na re, maana yake ataona, maana dhahiru, maana yake yako wazi kwamba ataona. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.